Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Haleluya, una resa ile la. Haleluya, resile pale. Una shepu nzuri, lakini sasa hivi unavaa suruali, unavaa magauni, umekuwa mzee. Kila niliyempa suruali yangu, kila niliyempa nguo ambayo haifai, mimi siivai.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Homac au DC Connect TV kwa kukutana na sisi tena siku ya leo. Kama unavyojua, kama ilivyo kawaida yetu, ni kwamba huwa hapa ni madhabahu matakatifu, tunakuletea na kuconnect, kukutanisha na watumishi mbalimbali, wajakazi mbalimbali kutoka kona tofauti tofauti za dunia, kwa kusudi moja tu, kwamba tuweze kushare yale matendo makuu ya Mungu ambayo kwa kuyashare hayo tunaweza kusogea mbele kidogo kiimani. Na leo tuko naye mjakazi wa Mungu Dada Doris, ambaye nitampa nafasi ya awali aweze kujitambulisha na wewe uweze kumuona, alafu nitakwenda kukuambia anao ushuhuda au ana wito ambao Bwana aliweka ndani yake. Na siku ya leo yako matendo makuu sana tena sana ambayo kwa kumsikiliza tu yako mambo mengi utakwenda kuona ukuu wa Mungu aliofanya katika maisha yake, matendo makuu. Dada Doris, naomba nikukaribishe uweze ujitambulishe kwanza kwa majina, lakini pia uwasalimie watazamaji wanaotuona kwa muda na saa kama hii. Karibu sana uweze kuwasalimia watazamaji.
Amen. Nashukuru mtumishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina naitwa Doris Mrema. Nimeokoka, nampenda Yesu, nimetokea Tanzania. Nafurahi kupata neema hii na kibali hiki cha kuweza kushuhudia yale machache ambayo Bwana amenitendea. Amen.
Amen. Nishukuru sana dada Doris na nikukaribishe sana tena sana, na ninaamini kweli kwa ushuhuda wako yako mambo ambayo yatakwenda kubadilika katika maisha ya Wakristo wanaotusikiliza na kutuzama kwa muda huu. Kabla ya yote kabisa, hatujaenda mbali, ningetamani watazamaji wetu waweze kufahamu Dada Doris ni mtu wa aina gani, ametokea Tanzania. Tanzania ni kubwa, ametokea kwenye familia ya aina gani ya watu? Karibu sana.
Amina. Doris ni Mtanzania, kabila la Mchaga. Nimechanganya upande wa Wachaga na Makonde, ila asili yetu kabisa ni Mchaga, maana tunachukua kabila la baba. Wachaga wapo Kilimanjaro na tuko wilaya inaitwa wilaya ya Rombo Mkuu. Amina.
Amen. Ya, mimi dada Doris kwa kukufahamu twende sasa. Kwa kukufahamu, nilianza kukufahamu kwa kuona jina lako, lakini pia na namba zako za simu zikiwa zinatangazwa kwa shuhuda, lakini pia katika utumishi na mabango mbalimbali ya Mtume Maria Bwana. Hebu tuanzie hapa. Wewe ulikutana naje kwanza na Maria Bwana na akakuaminije kiasi kwamba mpaka akatumia namba yako ianze kupokea michango na sadaka za Tanzania wakati huo yeye akiwa Marekani? Ulikutana naje na Maria Bwana huyu na akakuaminije? Mlifanya nini mpaka akakuamini, pamoja na kwamba Tanzania anafuatwa na watu wengi? Kwa nini wewe?
Amen. Kwa upande wa kukutana na Mtume Mali ya Bwana, kwa kweli ni historia ndefu kidogo, lakini nitaanzia kwa hapo nilipokutana, maana nikisema nielezee historia ya nyuma ni ndefu kidogo. Nakumbuka nilikuwa mkoa wa Morogoro, ambapo ni mkoa nilikuja kikazi. Kipindi hicho bado sijaokoka, ni 2019 mwishoni mwishoni. Nilihamia mkoa wa Morogoro kikazi. Nikawa naendelea na kazi pale mkoa wa Morogoro ndani ya chuo cha kinaitwa Sokoine SUA. Wakati naendelea na kazi pale nilikuwa bado sijaokoka, bado sijamjua Yesu, ila nilikuwa ni mtu wa kuenda kanisani, dhehebu lingine tu tofauti. Lakini nakumbuka nilikuwa ni mtu wa kupenda sana kuangalia miziki ya kidunia kwenye simu na movie za aina mbalimbali.
Nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa ofisini, nilikuwa nikipitia YouTube, nikawa naangalia filamu za Kinigeria. Nikawa nimeziangalia nyingi, nikawa sasa nimeona kwamba nimetosheka. Sasa ile wakati naendelea kupekua simu, nikakutana na somo ambalo nahisi ndo somo la kwanza mtume aliposti, Mtume Mali ya Bwana aliposti YouTube, ilikuwa linahusu mapambo. Na kichwa cha habari cha somo ilikuwa inasema kwamba epuka dhambi hizi, maana mtu atakayetenda zile dhambi anaenda kuzimu. Kwa hiyo cover ya daraja la picha lilikuwa likinigusa sana, maana nilikuwa nikiangalia naona kuna picha alikuwa ameweka za watu wamevaa mawigi, watu walikuwa wamevaa makeup usoni, watu walikuwa wanajichubua na vitu vingine. Nakumbuka nilivyoona ile picha nilipuzia, nikapita nikawa naendelea kukagua picha nyingine. Lakini kadri ninavyotafuta kile ninachotafuta mimi ile somo likawa linajirudia tena naliona. Sasa mara ya kwanza nilipuzia, nikawa nasema hawa ni wale wale manabii wa uongo.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Lakini nikashangaa mara ya tatu nakagua simu nikalikuta. Nikaona hapana, ngoja nilifungue kuna kitu. Nikafungua. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna jinsi unakuta watu wanaanza kukutana na mtume kuona clip zake, unakuta wao cha kwanza wanaona muonekano wake. Lakini mimi namshukuru Mungu nilijikuta ninasikiliza ujumbe, na ule ujumbe ulinigusa sana. Wakati anahubiri kuhusu mapambo, anasema watu waache hili, waache hili, na yeye akawa anatoa mfano hata mimi nilikuwa hivi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimekaa ofisini na nimesuka rasta, nimevaa hereni, nimevaa suruali na nilikuwa na wenzangu kwenye hiyo ofisi. Lakini cha ajabu, yani kama Bwana mwenyewe alinitembelea, nilijikuta nimetoka ofisini nikaenda kutafuta sehemu ya utulivu, nikaanza kulia. Ndio mara yangu ya kwanza kulia kwa ajili ya Bwana. Sijawahi kulia eti ninalia nikimwomba Mungu, sijawahi. Lakini nashangaa hiyo siku nilishuka magotini mimi mwenyewe nikaanza kulia na kuomba msamaha. Naombea Bwana nisamee, sikuwa ninajua hili, sijawahi kufundishwa. Nimeingia makanisani lakini sijawahi kusikia mtu ananionya kuhusu mapambo. Naomba unisamee. Nikawa na jukumu sana, nasema ina maana hata unyakuo ungekuja sasa hivi ningebaki. Na mimi nilikuwa najiona mtakatifu, naingia kanisani natoka najiona niko sawa. Kumbe nilikuwa ni mchafu kabisa. Kwa hiyo ninakumbuka siku nililia sana. Nikajikuta naomba maombi ambayo sijawahi kuomba. Maana sijawahi kuomba ombi eti niseme Bwana nisamee, nirehemu, nimekosa, sijawahi. Kama unavyojua madhehebu yetu tumezoea kusali zile sala maalum tu. Kwa hiyo nakumbuka nilivyotoka hapo nilirudi ofisini. Wenzangu nikawakuta kule, ila wenzangu nao walishangaa, wakaniambia mbona umebadilika hivi? Mbona leo umekuwa mnyonge hivi? Ila sikupata muda wa kuwaambia, maana nilikuwa naona nitawaanzia wapi? Itakuwa ni kitu kigeni kwao, maana na wao ni watu wa mapambo, vimini, suruali kama mimi. Ila nikakaa pale ofisini huku nalitafakari hili jambo kwenye akili yangu. Nazidi nikajikuta sasa siku ile ile nikaanza kuingia kwenye simu sasa, ninaendelea kutafuta mafundisho ya mtume, nikaendelea kutafuta mafundisho ya mtume ili nizidi kujua ni nini zaidi ninachopaswa kufanya. Amina. Kwa hiyo baada ya kutoka pale kazini nilikuwa ninahuzunika sana moyoni, najihukumu, najilaumu, najiona nimekosa. Nakuwa mtu wa kuomba tu rehema, naomba rehema, Bwana nisamee, nimekosa. Nisamee, nimekosa. Nakumbuka nikafika nyumbani hapo ni kabla sijamtafuta mtume, nikafika nyumbani nikawa nimekaa na wenzangu, tumetoka kazini, nikaanza kuwaambia sasa. Nikaambia mimi kuanzia sasa hivi sitaki tena kusuka. Wakawa labda wanajua ni ile labda hali unakuta mtu umechoka kusuka unataka uache nywele zako, ila sikuwaambia kwa sababu gani. Baadaye nikawaambia hivi, mnajua kuvaa suruali ni dhambi? Watu wakawa wanaanza kunibeza, wananicheka tu.
Huyu naye vipi ameanza kusema suruali ni dhambi wakati naye anavaa suruali? Nikaambia mimi sitavaa tena, yani kuvaa suruali ni dhambi. Nikaa ninahukumiwa sana, yani mtu tafikiri mtu sijui kaiba anatafutwa kama jambazi sugu anayetafutwa na nchi. Mimi ndo nilikuwa hivyo na woga kila saa, woga ndani yangu. Nikawa nawaza yani hata nikifa hapa sasa hivi naenda jehanamu. Nilivyowaambia hivyo walinipuzia, lakini kipindi hicho nilikuwa bado sijanunua Biblia ili nijue sasa hata nitawaongoza kwa somo gani au kwa neno gani, nilikuwa sijui. Kesho yake namshukuru Mungu, nikaangalia tena somo moja la mtume, nikakuta namba zake za simu ameziandika pale. Ndio siku niliochukua zile namba nikazisave WhatsApp, nikaanza kumtumia voice. Nikawa namwambia, samahani mtumishi, mimi ni fulani, nimetokea sehemu fulani, ninahitaji kubadilika na somo lako nimelisikiliza kweli limenigusa, mimi nahitaji kubadilika, nifanyeje? Yaani kawa nina uchungu, nalia tu, nalia, nakosa amani kwa ajili ya hilo jambo. Ila nashukuru mtume akawa ananishauri, ananiambia upo sehemu gani? Nikamwambia niko Tanzania. Nakumbuka na yeye ndo kama alikuwa anaanza huduma sasa. Kwa hiyo ndo akawa anaanza sasa kuniambia usijali dadangu, mimi nitakuwa huku, lakini kama una swali utakuwa unaniuliza maswali yoyote ya Biblia, ukiona uelewi utaniuliza. Nakumbuka nilimuuliza swali kuhusu sehemu ya kuabudia. Nikamwambia sasa mimi mbona nimeenda makanisani lakini sijawahi kusikia naambiwa kwamba kusuka ni dhambi, kuvaa suruali ni dhambi, kujipodoa ni dhambi, sijawahi kuambiwa. Mimi nitaenda kuabudu kanisa gani? Akaniambia kwanza subiri kidogo nyumbani, Bwana akinipa kibali nitakuelekeza sehemu ya kwenda huko Tanzania, maana makanisa mengi huko yameharibika. Kwa hiyo wewe endelea tu kukaa nyumbani uombe. Nakumbuka nilikuwa ninamsumbua kila dakika, kila saa, kila dakika ninamuuliza maswali. Ehe, kusuka ni dhambi hivi na hivi. Je, nywele za mikono? Ananijibu. Haya, je, kama uvai suruali ukavaa nguo yako ndefu lakini unaendelea na mapambo usoni? Ananijibu. Kwa hiyo maswali mengine hata akawa hanijibu, ila nikiwa nikijiuliza. Na mwanzoni ndo alikuwa akitoa masomo mara kwa mara. Nikiingia YouTube nakutana na somo ambapo lile somo unakuta lina majibu ya yale maswali niliyokuwa najiuliza. Kwa hiyo sasa nikaingia nikatafuta sasa Biblia ili nipate kuelewa zaidi, maana alikuwa anasisitiza sana, kama uamini soma neno la Mungu litakuongoza. Kwa hiyo nikatafuta sasa Biblia, na ninamshukuru Bwana maana nilivyonunua Biblia nilijikuta nina kiu na shauku sana ya kuisoma. Cha kwanza nilikuwa nataka kusoma nijue mwanamke kwenye Biblia anapaswa aweje au asiweje. Ndio cha kwanza kilichonipa shauku ya kusoma Biblia.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Baada ya hapo sasa, wakati ninasoma ndo nikawa ninakuta vifungu, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Nikawa nasema kumbe hichi kitu ni kweli, na kwenye Biblia sijawahi kukiona wala wachungaji hawajawahi kusema. Nikawa naendelea kusoma, mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Nikasema mbona hivi vifungu sijawahi kuvisikia makanisani, kuna nini? Kwa hiyo sasa wakati ninasoma lile neno alafu na mtume anafundisha, nikawa sasa ni mtu wa kuridhika na kile anachofundisha, kwa sababu nilikuwa nimeshakielewa kutoka kwenye neno. Najua kabisa hiki kipo, nimekisoma hiki kipo. Na pia nakumbuka nilikuwa na kiu na shauku ya kusoma Biblia nijue kuhusu Yesu. Nilikuwa nasikia tu Yesu alizaliwa hivi, nikawa naanza sasa kusoma Mwanzo mpaka Ufunuo, nijue mwanzo mpaka mwisho. Yesu akaja akapatikana, mwisho wa dunia sijui itakuwa kwaje, maana nilikuwa nasikia tu hata anasema ukitaka kujua mwisho wa dunia soma Ufunuo, lakini sielewi. Kwa hiyo sasa nikawa nataka kujua habari za Yesu zaidi. Yesu alipokuwa anawaambia watu sijui ukitaka kunifuata ujikane hivi na hivi, nikawa nasoma sasa zile habari zake. Nashukuru Mungu zilizidi kunipa nguvu na kiu na shauku ya kuzidi kumtafuta Bwana. Haleluya. Basi Na nikawa sasa naendelea kumuomba mtume anifundishe baadhi ya maswali ambayo nakuwa nasoma Biblia naona magumu. Mimi na screen kile kifungu nafanya kumtumia, namuuliza hiki kinamaanisha nini? Hiki kinamaanisha nini? Lakini namshukuru pia Mungu alimpa unyenyekevu akawa ananijibu maswali yote kwa muda na wakati. Basi nikawa naendelea hivyo hivyo sasa kuchukua hatua, nikaanza sasa, kwa kuwa alikuwa anatuambia hata kusuka hivi ni dhambi, nikaanza kuchukua hatua. Cha kwanza nakumbuka nilifumua tu rasta, ila nikawa nasuka nywele za mikono. Nikasema nywele za mikono sio dhambi, ni rasta. Lakini wakati ninasema hivyo, kesho yake naamka nakutana na somo mtume ameposti, anaelezea hata nywele yako ukisokota tu umekosea, maana umeharibu asili ya Mungu aliyokuumbia nywele yako. Somo likawa linanichoma zaidi. Na nikawa ni mtu tu wa kuzidi kuomba rehema, Bwana nisamehe, nimesuka nywele ya mikono, ninaenda ninafumua. Sasa ilikuja changamoto, wenzangu sasa wakawa wanaanza kuwa hawanielewi, wananiambia mbona siku hizi usuki, mbona siku hizi umekuwa mpole ghafla, mbona siku hizi ni kama mtu una mawazo sana. Mimi nikawa nawaambia, yani naanza kuwapa sababu, nawaambia hivi, mnajua kusuka ni dhambi? Wananiambia imeandikwa wapi? Sasa bahati nzuri namshukuru Bwana, nilikuwa nimeshasoma Biblia, kwa hiyo vile vifungu nikawa nimeshavikariri na nikawa ninavikopi sehemu ili mtu akinibishia nimuonyeshe. Nikawa nachukua Biblia yangu ninamfungulia, nawaambia haya, soma hapa. Nikawa nawafungulia sana Petro na Timotheo, nawaambia soma hapa, mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujistiri na adabu njema na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kuvalia dhahabu na mapambo yoyote. Sasa wakiwa pale, si kwa kusuka nywele, watu wanashangaa. Kawa naambia wewe, maandiko umetoa wapi? Mbona siku zote hujawahi kufanya hivi? Nikamwambia sasa hivi ndo nimeijua kweli, haturuhusiwi kusuka nywele. Wakawa ni watu tu wa kusema haya, ila wanaendelea. Wengine wakaanza kuniambia we Dori umechanganyikiwa, haiwezekani unaacha eti kusuka nywele unasema Biblia imesema. Hiyo Biblia iliwaandikia wale wanawake wa zamani. Sasa mi nikawa hawa siwaelewi, maana mi naona Biblia inaniambia tusisuke nywele, wao wananiambia wanawake wa zamani. Nilikuwa hata sijui maana ya wanawake wa zamani kipindi hicho. Mi najua Biblia imeniambia mimi nisisuke nywele. Kwa hiyo tena nikaacha kuvaa suruali pia, nikaamua sasa. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa sinaga magauni au sketi. Nikaamua siku moja Jumamosi, nikamwambia bosi wangu naomba niende sokoni. Bosi wangu akaniambia unaenda sokoni kufanyaje? Nikamwambia naomba tu niende. Akaniambia sawa. Nikaenda nakumbuka niliazimia, nikaenda nikanunua magauni 5. Nikasema haya haya ndo nitakayokuwa ninayavaa, yani nitavaa hili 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 hili. Kipindi hicho nimeshaamua kukusanya suruali zangu ila sijazitupa. Viatu, suruali, hereni, kila nilichokuwa najipamba nacho nimeviweka tu ndani ila sijavitupa. Nikaamua sasa kuvaa yale magauni. Ila kuvaa magauni sasa ndo nilipitia sasa vita. Nilichekwa sana, nilidharauliwa. Mtu anakuja anakuambia maneno makali, afu kipindi hicho nakumbuka bado nilikuwa sijasimama. Kwa hiyo mtu alikuwa akiniambia maneno makali, ninasikia hasira inapanda na mimi hasira kweli.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Yaani naanza tena kujikuta nawaza hivi, kwani kuokoka ni nini? Mbona mtu ukiokoka unaanza kuonekana kama hauna akili timamu? Nikawa nawaza kwani hao wanaojiita wameokoka, kwani wao wana nini? Mbona wapitia napitia mimi? Sasa kumbe nilikuwa sijui kuna mtu anaweza akasema ameokoka kumbe hajaokoka. Maana kuokoka ni hatua kubwa, unajikana. Haleluya, una resa ile la. Haleluya, resa ile pale. Unajikana, unaamua kuacha yote ambayo hayapendezi. Sasa kumbe mimi ndo nilikuwa sielewi, lakini nikawa namuuliza mtume. Naambia mtume, mbona sasa hivi nimeamua kuacha suruali napigwa vita sana?
Akawa ananiambia hivyo ni vitu lazima utapitia dadangu, lazima utatukanwa, utachekwa, utadharauliwa, lakini usikate tamaa. Yaani ukiona unapigwa vita ujue umesimama imara. Namshukuru sana Bwana kwa ajili ya mtume, maana alikuwa akinipa maneno ya kunitia moyo. Kwa hata nilikuwa nikivunjika moyo huku nikisema nimtafute mtume, nilikuwa nasikia faraja kubwa na nguvu ya kuzidi kusimama kwenye mstari. Nakumbuka nilikuwa napitia maneno, mtu anakuambia siku hizi Doris umekuwa mzee, sijakuzoea hivi, nimezoea unavaa suruali yako, una shape nzuri, lakini sasa hivi unavaa suruali, unavaa magauni, umekuwa mzee. Mwingine anasema wewe una mapepo. Yaani nilikuwa naambia hadi bosi wangu, nakumbuka siku moja bosi wangu akanifuata kazini, akaniambia Dori, natakiwa kutoka hapa tutafute mtu akuombee, una mapepo. Mungu tusaidie. Kwa hiyo nilivyoambiwa nina mapepo nikajikuta sasa mimi nawaza sasa kati yangu mimi na nyie nani ana pepo? Maana kama nina pepo, pepo gani ananisukuma nisome neno, nisome Biblia? Pepo gani ananiambia niache hiki ni dhambi? Kwa hiyo mimi nikawa naona wao ndio hawako sawa, ila mimi wananiona mimi siko sawa, lakini mimi naona hawako sawa. Nikaamua sasa kuchukua hatua. Nilikuwa ni mtu, bosi wangu alikuwa ni mtu sana wa masherehe sherehe. Nikaamua sasa kujitenga nayo pia, nikamwambia sasa hivi sitokuwa nashiriki kwenye masherehe yote. Wakawa wanazidi kunishangaa. Nikawaambia, maana walikuwa wanapenda sana kufanya birthday nyumbani. Nikasema, afu mimi ndo nilikuwa kiongozi MC, ninasherehesha shughuli na mcheza muziki. Lakini nikawaambia sasa hiyo siku mimi kuanzia sasa hivi sitoshiriki. Sasa mwanzoni waliona kama ni utani, nikawa ninaanza kukatakataa, ila wakawa wananilaumu vile vile, wewe una mapepo, wewe umechanganyikiwa, wewe hilo kanisa umelipata la kuharibu, wewe sijui, yani kila mtu anainua neno lake. Lakini nikakumbuka nilisoma kwenye Biblia pia kuna vifungu Yesu alikuwa anawaambia wa mitume wake, ninyi nimewachagua katika ulimwengu, lakini ninyi si wa ulimwengu huu. Haleluya. Kwa hiyo kama ninyi si wa, kwa hiyo wakawa wanaanza kusema mbona kama utaanza kutofukuzia wateja, maana wateja wangu wamezoea wakija na kukuta umependeza na kukuta smart, umevaa suruali nzuri, umesuka, mbona sasa hivi uko ajabu ajabu? Nikaambia kwani mimi nimebadilika wapi? Mbona ninaoga kawaida, ninajipaka mafuta, ninavaa nguo yangu ya heshima, kwani nimebadilika nini? Kwa hiyo ila nikawa sasa namshukuru Mungu maana nilisimamia msimamo. Nikawa nimeshaamua mwenyewe na kusema nipo tayari hata kuacha hii kazi. Endapo bosi wangu akiniambia hataki ya mavazi yangu ninayovaa, nilikubali kabisa, nikasema nipo tayari kuacha kazi. Maana japo mimi ndo niliyekuwa naangalia familia, mimi ndo niliyekuwa natafuta pesa, lakini niliamua. Nakumbuka ilifikia sehemu hadi nikajikuta nampigia mtume simu, nikamwambia mtume, mimi nataka niache kazi, nikae nyumbani niombe tu, nitubu yale maombi yote niliyomkosea Bwana. Mtume sasa namshukuru Mungu alimpa hata hekima, akawa ananiambia Sister Doris, wakati ukifika wa Bwana utaacha tu kazi, wewe endelea hapo hapo, Bwana anakuona hapo ulipo na atakulinda na atakuongoza ukiwa hapo hapo kazini, usiache kazi. Haleluya. Kwa hiyo nikawa nimemsikia. Nakumbuka kuna neno moja nilimuuliza, nilikuwa najuaga mtume labda yuko huku Tanzania au yupo Afrika. Nikamwambia mtume uko wapi na mimi nije nikashiriki ibada huko kwako. Lakini alivyoniambia yupo Marekani, yaani nilisikia uchungu, nikajikuta nasema hivi kweli watu wa Marekani wana neema kubwa ya kupata mtu anafundisha kweli hivi hivi, kweli wanamsikia au wanampuzia? Maana mimi nilijiona niko mbali sana na yeye, nikatamani hata ningepaa nijikute niko kanisani anapofanya kazi. Na nakumbuka ndo alikuwa anaanza huduma, akawa ananiambia huduma yangu naifanyia sehemu hii na hii. Nikawa naambia sawa mtume, sawa mtumishi, kipindi hicho namuita mtumishi. Nikawa ananitia tu moyo, endelea kuomba, endelea kusoma neno, endelea kufunga, huku naendelea kuchukua hatua sasa kubadilika taratibu.
Maana haikuwa rahisi yani uamue kuamua vyote pa. Nilikuwa ninabadilika kidogo kidogo. Nakumbuka nikawa nimerudi nyumbani. Sasa ndo siku niliyoamua nikasema sasa hivi nachoma hizi suruali, nachoma kila kitu. Lakini cha ajabu nilifika nyumbani, badala nichome, nikaanza kuwaita wenzangu, maana tulikuwa tunaishi nyumba moja na wafanyakazi wenzangu walikuwa vijana tu kama mimi wa kike. Nikaanza kuwaita, nikawaambia jamani, mimi kuanzia sasa hivi sivai tena suruali wala sitaki hivi viatu virefu, mawigi, hereni sitaki. Kila nguo ambayo ilikuwa impendezi Mungu mimi sasa hivi sivai. Wakawa wanajua ni utani, wakasema basi kama ni kweli tupe. Nikaanza sasa kugawa. Nakumbuka nilikuwa hapo ndani naanza kugawa, huyu anataka hii, huyu hiki, maana nguo nyingi zilikuwa mpya sana na suruali zilikuwa nyingi nyingi. Yaani nilikuwa magauni sina. Mungu nisaidie. Nakumbuka nilivyomaliza kuwagawia vizuri, kesho yake tena narudi kazini, nakutana na somo mtume ametuma. Anasema kitu ambacho unajua Bwana amekwambia ni dhambi, usimpe mwenzako. Haleluya. Na mimi muda huo nakumbuka nyumbani nimetoka kugawa vitu vyangu vyote. Niliumia tena nikaanza kulia. Nakumbuka yani nilikuwa ni kipindi cha kulia tu mimi. Nalia, lakini mtu akiniuliza nalia nini simwambii. Ila mimi najua nalia kwa ajili ya toba tu, naomba Mungu nisamee. Maana kila mtume alichokuwa akifundisha naona hapa nimekosea, hapa nimekosea, hapa nimekosea. Na kwa kuwa nilikuwa na moyo, haleluya. Kwa hiyo wakawa wanaanza kusema mbona kama utaanza kutofukuzia wateja? Maana wateja wangu wamezoea wakija wanakukuta umependeza, wanakukuta smart, umevaa suruali nzuri, umesuka, mbona sasa hivi uko ajabu ajabu? Nikaambia kwani mimi nimebadilika wapi? Mbona ninaoga kawaida, ninajipaka mafuta, ninavaa nguo yangu ya heshima. Kwani nimebadilika nini? Kwa hiyo ila nikawa sasa namshukuru Mungu maana nilisimamia msimamo. Nikawa nimeshaamua mwenyewe na kusema nipo tayari hata kuacha hii kazi. Endapo bosi wangu akiniambia hataki ya mavazi yangu ninayovaa, nilikubali kabisa, nikasema nipo tayari kuacha kazi. Maana japo mimi ndo niliyekuwa naangalia familia, mimi ndo niliyekuwa natafuta pesa, lakini niliamua. Nakumbuka ilifikia sehemu hadi nikajikuta nampigia mtume simu, nikamwambia mtume, mimi nataka niache kazi, nikae nyumbani niombe tu, nitubu, nitubu yale mambo yote niliyomkosea Bwana. Mtume sasa namshukuru Mungu alimpa hata hekima. Akawa ananiambia Sister Doris, wakati ukifika wa Bwana utaacha tu kazi, wewe endelea hapo hapo, Bwana anakuona hapo ulipo na atakulinda na atakuongoza ukiwa hapo hapo kazini, usiache kazi. Haleluya. Kwa hiyo nikawa nimemsikia. Nakumbuka kuna neno moja nilimuuliza, nilikuwa najuaga mtume labda yuko huku Tanzania au yupo Afrika. Nikamwambia mtume uko wapi na mimi nije nikashiriki ibada huko kwako. Lakini alivyoniambia yupo Marekani, yaani nilisikia uchungu, nikajikuta nasema hivi kweli watu wa Marekani wana neema kubwa ya kupata mtu anafundisha kweli hivi hivi, kweli wanamsikia au wanampuzia? Maana mimi nilijiona niko mbali sana na yeye, nikatamani hata ningepaa nijikute niko kanisani anapofanya kazi. Na nakumbuka ndo alikuwa anaanza huduma, akawa ananiambia huduma yangu naifanyia sehemu hii na hii. Nikawa naambia sawa mtume, sawa mtumishi,
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
kipindi hicho namuita mtumishi. Nikawa ananitia tu moyo, endelea kuomba, endelea kusoma neno, endelea kufunga. Huku naendelea kuchukua hatua sasa kubadilika taratibu. Maana haikuwa rahisi yani uamue kuamua vyote pa. Nilikuwa ninabadilika kidogo kidogo. Nakumbuka nikawa nimerudi nyumbani. Sasa ndo siku niliyoamua nikasema sasa hivi nachoma hizi suruali, nachoma kila kitu. Lakini cha ajabu nilifika nyumbani, badala nichome, nikaanza kuwaita wenzangu, maana tulikuwa tunaishi nyumba moja na wafanyakazi wenzangu walikuwa vijana tu kama mimi wa kike.
Nikaanza kuwaita, nikawaambia jamani, mimi kuanzia sasa hivi sivai tena suruali wala sitaki hivi viatu virefu, mawigi, hereni sitaki. Kila nguo ambayo ilikuwa impendezi Mungu mimi sasa hivi sivai. Wakawa wanajua ni utani, wakasema basi kama ni kweli tupe. Nikaanza sasa kugawa. Nakumbuka nilikuwa hapo ndani naanza kugawa, huyu anataka hii, huyu hiki, maana nguo nyingi zilikuwa mpya sana na suruali zilikuwa nyingi nyingi. Yaani nilikuwa magauni sina. Mungu nisaidie. Nakumbuka nilivyomaliza kuwagawia vizuri, kesho yake tena narudi kazini, nakutana na somo mtume ametuma. Anasema kitu ambacho unajua Bwana amekwambia ni dhambi, usimpe mwenzako. Haleluya. Na mimi muda huo nakumbuka nyumbani nimetoka kugawa vitu vyangu vyote. Niliumia tena nikaanza kulia. Nakumbuka yani nilikuwa ni kipindi cha kulia tu mimi. Nalia, lakini mtu akiniuliza nalia nini simwambii. Ila mimi najua nalia kwa ajili ya toba tu, naomba Mungu nisamee. Maana kila mtume alichokuwa akifundisha naona hapa nimekosea, hapa nimekosea, hapa nimekosea.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Nakumbuka niliposikia hilo somo tena nikaanza kulia, nikahuzunika. Nikaamua sasa nikirudi nyumbani ninaenda kukusanya vyote nilivyowapa. Huku nawaza sasa hapa ndo wataniona kabisa kama nimechanganyikiwa, maana ninawapa vitu nawanyang'anya. Nilipofika nyumbani nakumbuka niliwaita tena nikawaambia mistari ile ile, nikawaambia Kumbukumbu la Torati 22:5, nikawaambia Petro wa kwanza 3:3, nikawasomea na Timotheo wa kwanza. Baada ya kuwasomea nikawaambia hivi, mnajua kwa nini mimi sasa hivi sivai hivi vitu wala sivitumii? Wakaniambia hapana. Nikawaambia ni kwa sababu ni vibaya, havitakiwi mbele za Mungu, havifai. Lakini kama mimi kitu ni kibaya, kwa nini nimewapa nyie? Nikawaambia mfano, mtu unakuta unajua kabisa hii ni sumu, nikinywa mimi nitakufa, alafu nachukua ile sumu naenda kumpa mtu, namwambia kunywa, yule mtu akifa itakuwa kosa ni kwangu. Kwa hiyo nikawaambia naombeni, kila niliyempa suruali yangu, kila niliyempa nguo ambayo haifai mimi siivai, naomba mnirudishie. Nakumbuka hapo walinikaa kikundi, kila mtu anaongea neno lake analojua. Kila mwenye kukuuliza swali, mwenye kuzomea, kucheka, mwenye kulaumu, yani kila mtu akaambia chake, lakini nikatulia nikaambia naombeni, kila niliyempa kitu changu ambacho hakifai naombeni. Sasa alivyoona niko serious, ni wachache walienda wakanipa. Nakumbuka kuna dada mmoja akasema kwa kinywa chake mwenyewe, afu hiyo ndo aliyenivutia angalau nikapata hata nguvu za kuomba. Alikuwa ni mwokovu, ila sasa ndo ambao hajasimama. Nakumbuka akaniambia neno kwamba vitu vyote Bwana amevitakasa. Akaniambia kwa hiyo hata hii suruali Bwana ameitakasa. Nilimhurumia sana kwa sababu alikuwa hajui nini anachokisema, ila nikamwambia ambaye yupo tayari naomba anipe nguo zangu. Wakaleta baadhi wakanirudishia zile nguo. Nikamaliza nikawaambia madhara yake wale ambao walikataa kunipa, lakini pia nikawaambia kwa kuwa nimeshawaambia na nimewambia mnirudishie, hamtaki, kwa hiyo damu yenu iwe juu yenu, nisipate hatia juu yenu kabisa. Wakaniambia sawa, hamna shida, acha sisi tuendelee kuvaa. Kwa hiyo nikachukua zile ambazo wamenirudishia nikakusanya. Usiku huo nikaenda nikachoma moto, wanashuhudia. Wakasema kweli Doris umechoma? Nikaambia nimechoma. Yaani nguo nzuri hivi, yaani hivi viatu, hakika umechanganyikiwa, wewe upo sawa. Nikaambia ndo nimeamua hivi vitu sio vizuri. Kwa hiyo sasa alivyoniona nimekuwa serious sasa, nao wakaanza angalau sasa kunichukulia serious, kumbe kweli huyu ameamua. Nilivyoamua sasa kuacha kusuka, nikaamua kuacha kuvaa suruali, mapambo niliokuwa najipamba pamba usoni, mara wanja, mara sijui nini, nikaacha pia vyote. Kwa hiyo nikawa nimebaki kawaida. Nakumbuka wengine walikuwa wanaanza kuniita msabato, msabato, maana wamezoea sabato ndo walikuwa hawafanyaji, hawajipambi hivyo vitu. Sasa nakumbuka nikaambia Mtume, sasa mimi nitashiriki kanisa gani huku nilipo?
Mtume akaniambia jaribu kutafuta kanisa ambalo utaona liko sawa uingie. Lakini nakumbuka nikajisukuma mwenyewe mara moja, nikasema ngoja niende Sabato, maana kule ndio niliona angalau sasa tunaendana kwa muonekano. Lakini nilipofika kule tena moyo wangu ukakataa kabisa, maana mafundisho alikuwa akifundishwa, nilikuwa na kiu sana ya maombi, kiu ya maombi, kusoma neno na kufundishwa neno. Lakini nilipoingia huko nakuta yani hawapo sana kwenye hayo mambo ya kusoma neno, kuomba, kufundishana neno, wako busy sana kwenye mambo ya asili asilia, kujifunza mambo ya kama madarasa. Nikaona hapa hapanifai, nikatoka. Nikaambia mtume, huku nimeenda Sabato lakini sijakuelewa, bado sijapata kile ninachohitaji.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Kwa hiyo mtume sasa akawa ananiambia endelea kukaa nyumbani, wewe endelea kuomba, kusoma neno, funga. Bwana yuko hapo atakujibu, yupo pamoja nawe, wewe usiogope. Hata wakikucheka, wakikubeza, usiogope, wewe endelea. Kwa hiyo nikawa naendelea huku mtume na yeye ndo akawa naendelea na shughuli za kuandaandaa kanisa. Nakumbuka kipindi hicho ndo alisema anaenda kumchukua mke wake Afrika. Nikawa sasa na mimi najisukuma mwenyewe kuomba, kusoma neno, kufunga. Namshukuru Mungu aliniwezesha nikamaliza Biblia, ila nilipomaliza kuna vifungu sasa nikawa sielewi, ninakuwa nafanya kazi ya kuvichukua na kumtumia mtume, naambia hiki kinamaanisha nini, hiki kinamaanisha nini. Kwa hiyo akawa ananielewesha. Namshukuru Mungu kwa sababu alinifundisha mengi ambayo nilikuwa siyajui, na kupitia mafundisho yake akanifanya sasa nizidi kusimama imara. Yaani hata mtu ulikuwa ukiniambia, "Hey Doris, sasa hivi umechanganyikiwa," mimi nilikuwa sikuelewi. Mimi nakuonea huruma wewe, maana nakuona wewe ndio umepotea. Mimi najiona niko sawa kabisa. Sasa nikaamua kabisa nitafute na vitambaa vyangu special, maana nilikuwa ninawaza nivae mavazi kama ya Waislamu, maana nasema mbona wanawake wa Kiislamu wanajistiri vizuri hivi, kwa nini sisi Wakristo tunakaa uchi? Afu hata viongozi wetu wa makanisa hawatuambii ni kwa nini? Yaani nikawa nimechukia hata mavazi ya kawaida ya kuvaa, nikasema yani ningepata makanzu ya Waislamu nikavaa kabisa nistiri mwili, maana nikisoma nakuta kuna vifungu vinasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa nawaza hekalu la Roho Mtakatifu afu tunaacha hivi, mtu amevaa vimini, mtu yuko na ma makeup, manywele, anasema eti ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nakumbuka pia sehemu iliyonipa changamoto ni kwenye kufunika kichwa. Nilipofunika kichwa watu ndo waliniona huyu ndo amekuwa mzee kabisa. Maana walianza kushangaa, wengine wakawa wananiambia umeungua kichwa au umeungua nywele. Hapana. Sasa mbona ufungui hicho kichwa kila siku tunakuona umefunika? Nikawa sasa mimi ninaangalia kama ni mtu ambaye ana uwezo wa kunielewa, nakuwa nampa vifungu. Maana sana sana vita nilipigwa na Wakristo. Hamna Muislamu yeyote aliyekuja eti akanipiga vita eti kwa nini unavaa hivi, hamna. Maana nashangaa Waislamu wengi walikuwa wakiniambia umependeza dada, kwa kweli umejistiri. Lakini ukikutana na Mkristo anakuambia wewe, mbona sasa hivi umezeeka, mbona umekuwa mbaya hivi, mbona umekuwa mzee? Sasa nikawa nashangaa, ina maana mimi si Mkristo mwenzao, kwa nini wananiona tofauti? Lakini nikakumbuka kwamba kuna utofauti Yesu ameweka ndani yangu. Haleluya! Yesu alinifanya tofauti tofauti kabisa, ndio maana na wengine walikuwa wakiniona tofauti. Kwa hiyo nikawa nikifunika kichwa wananiuliza sana, kwa nini unafunika kichwa? Nikawa ninawapa tu kifungu cha Wakorintho 11:5, nawaambia someni, someni. Sasa wanasema mbona hiki kiliwaandikiwa, waliandikiwa wanawake wa Kikorinto kipindi hicho. Naambia nyie, ina maana hii Biblia kuna watu special ambao wameandikiwa. Sasa kama kuna watu special na sasa hivi hawapo, sasa kwa nini Biblia imekuwepo? Isingekuwepo, maana sisi haituhusu, lakini ipo kwa sababu ni sisi, hata sisi ni wanawake. Na hapa haijasema mwanamke wa Kikorinto, imesema kila mwanamke. Sasa wakawa wananiuliza sasa, kama imeandikwa kila mwanamke asalipo au anapohutubu ndo afunike kichwa, wewe mbona unafunika muda wote? Nikawa nawaambia mimi muda wote, saa yoyote, nikiwa ninatembea, nikiwa nimekaa, nikiwa hapa kazini, ninaweza kuomba. Maana muda mwingi nikiwa kazini ndo nilikuwa ninakaa, wakati nimepumzika na Biblia yangu nasoma. Nikaambia kwa hiyo muda wote ninaweza kuomba, ninaweza kusoma neno.
Na pia ni nywele yangu inapaswa ionekane tu na mume wangu. Na pia ninapaswa kuwa na dalili ya kumilikiwa kichwani na malaika. Kwa hiyo lazima nifunike kichwa muda wote. Haleluya. Kwa hiyo nakumbuka tena baada ya kuulizwa maswali, nakumbuka mtume kesho yake tena akawa ametoa somo kuhusu mwanamke kufunika kichwa, maana walikuwa wakimhoji sana hili swali. Mtume, mwanamke afunike kichwa muda wote au hivi? Kwa hiyo mtume naye akawa anafundisha vile vile, akawa anaambia mwanamke anapaswa awe na kitambaa muda wowote, saa yoyote, maana Bwana anaweza kusema na yeye wakati wowote na anaweza akamtumia wakati wowote. Kwa hiyo nikapata ujasiri zaidi. Sasa ikawa sasa imepelekea nimeshazoea kuishi yale maisha. Mtu akiwa akiniuliza swali nikawa ninamjibu tu kwa andiko. Mimi sina muda wa kubishana naye, naambia wewe si Mkristo? Ndio. Haya, fungua kifungu fulani soma. Anasoma, anaishiwa, anakosa jibu labda anaondoka. Au mwingine anakuambia tu haya bwana. Au mwingine anakuambia au umezidisha sasa. Umezidisha. Nikamwambia sasa nimezidisha nini? Si ndio neno linatuambia tuwe hivi. Kwa hiyo nikawa sasa nimeshawazoea majaribu, vicheko, kutukanwa, kudharauliwa, nikawa nimeshavichukulia kawaida. Mtume akawa anaendelea kunifundisha, nafuatilia masomo yake. Na wakati naendelea kufuatilia masomo yake nilikuwa natamani sana aje. Nikawa naomba yeye Mungu tu nikutane na mtume siku moja. Maana sikuwa nimetarajia kwamba anaweza akaja huku kwetu. Kwa nasema tu natamani siku moja mtume aje au tuonane tu tuwe kwenye hilo kanisa lake. Lakini ndio nikawa sasa nasikia anaanza kufundisha na kutoa ujumbe kwamba atakuja Afrika, atakuja Afrika, atakuja Afrika. Ila mimi nikawa bado sina matumaini, nasema ngoja tuombe uzima. Kwa hiyo nikawa naendelea tu kushiriki kwa njia ya mtandao, nashiriki masomo yake, nafuatilia, najifunza. Yaani nikawa serious kama vile tuko ana kwa ana. Na hata wakati wanafundisha lile somo la kujazwa Roho Mtakatifu, nililichukulia lile somo serious sana, maana nilikuwa natamani. Anasema, nakumbuka alikuwa anasema ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kwa mambo mengi. Yaani ndio atazidi kukufundisha na kukuelekeza na kukubadilisha zaidi. Sasa nikawa natamani na mimi niwe na Roho Mtakatifu. Nawaza nitakuwaje na Roho Mtakatifu? Nakumbuka ule wimbo wake alitoa, anaimba Bwana sema nitamimina Roho wangu juu ya yote.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Akawa anaelezea sasa, ukitaka kuwa na Roho Mtakatifu upende kusoma neno, uombe, ufunge na usimtafute Roho Mtakatifu ukiwa na mahasira. Kwa hiyo nikafuatilia, nikafanya zile kama pointi zangu za kumtafuta Roho Mtakatifu. Na namshukuru Mungu, siku ambayo sikutarajia wala sijawahi kuombewa, useme labda amekaa na mimi ameniwekea mikono. Ni siku yangu ya kwanza nilipokea Roho Mtakatifu nikiwa kwenye, nilienda kushiriki kanisa ambalo hilo kanisa ni kama lilikuwa la wokovu, lakini bado walikuwa mapambo. Lakini ghafla wakati tunaendelea kuomba, nilishangaa kuna nguvu ilinishukia. Na mimi nilikuwa ninaomba nasema, Bwana, tazama watu wengine kwenye mlima ukweli wanapiga simu wanajazwa Roho Mtakatifu, mbona mimi sipokei? Lakini sasa hiyo siku ilikuwa ni siku ya mwaka mpya, nikasema Bwana, naomba na mimi nimpokee Roho wako Mtakatifu, nianze huu mwaka na Roho Mtakatifu. Nakumbuka kuna nguvu ilinishukia ambayo sikuweza kuitarajia, yani nguvu. Maana mwanzoni mtume alikuwa akifundisha, nilikuwa nasikia tu hali ya kutetemeka au mwili kama unawaka moto. Nikawa namuuliza hii nini maana yake, ananiambia Roho Mtakatifu anaanza kujenga makao. Ila sasa nikawa sielewi, akaniambia wewe jisukume tu kusoma neno, kufunga, kuomba, kuishi maisha matakatifu. Nikaongeza sasa juhudi. Ndio siku ya kwanza niliyopokea Roho Mtakatifu. Nakumbuka nilipokea tu Roho Mtakatifu nguvu nyingi kidogo, nikaanza kunena kwa nena, lakini nilikuwa nikinena neno moja tu, haleluya, haleluya, haleluya. Ila nikatoka, nikabidi tena nimuulize mtume, nikamwambia mbona kuna hali hii na hii? Akaniambia hapo Roho Mtakatifu ameshajenga makao ndani yako. Kwa hiyo sasa hivi una Roho Mtakatifu. Tazidi zidi kuchochea kwa maombi, kwa vifungo, kwa kusoma neno, na atazidi kukujaza zaidi. Haleluya. Kwa hiyo nikawa naendelea kujituma kupitia live anazofundisha, ndo zilikuwa zinanijenga na mimi napokea Roho Mtakatifu, anazidi kujenga makao zaidi ndani yangu. Kwa hiyo namshukuru Bwana, siku ambazo zilikaribia sasa za kibali rasmi kuja Tanzania, Nakumbuka mtume yeye alinipigia simu akaniambia, Sister Doris, tunataka kuja Tanzania lakini tunatakiwa tukusanye mchango. Lakini mchango wenyewe Bwana amekupa kibali, wewe ndo utakayefanyaje? Wewe ndo utakayekusanya. Mimi nikasema kweli nikusanye mchango? Mchango kutoka wapi? Watu wote wa Afrika na watu ambao walikuwa nchi nyingine ambazo hawezi kutuma direct USA. Kwa hiyo wakawa wananitumia mimi. Ndio hapo sasa rasmi namba yangu ikawa kule kwa mtume, akawa akiitumia sasa kutuma watu kutuma pesa huku kwa ajili ya michango, na tukawa tunaendelea kuwasiliana mpaka Bwana alipotoa kibali na wakaweza kufika hapa Tanzania. Amina.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Mungu akutukuze sana zaidi ya mataifa, kwenye mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Dada Doris, kuna baadhi ya maswali ambayo watazamaji wa Hallmark TV watatamani kuyajua mambo haya ambayo niwaulize labda kwa niaba yao.
Amen.
Kwanza umesema Waislamu walipokuwa wanakuona wao walikuwa wanakupongeza, dada umependeza. Tofauti na Wakristo ni kama wanakuzunguka tu. Swali linakuja hapa, uliona ni kwa Waislamu ni kwa sababu ipi wao walikupokea vizuri kwa namna yako ya kuvaa, na ni kwa nini Wakristo ni kama walikukana kwa uvazi wako? Unaishi shida ni kuelewa neno? Waislamu ndio wanaelewa neno au ni utamaduni tu? Kwa nini Waislamu wakupongeze lakini Wakristo wakukanyage kwa muonekano wako? Unaishi shida liko wapi kwa Wakristo na kwa Waislamu faida iko wapi mpaka wakupongeze?
Amina. Nakumbuka wakati nimeanza kujistiri nikiwa kazini, nakumbuka kuna mwanaume mmoja wa Kiislamu alikuja akaniambia, aliniambia neno ambalo liliniacha na maswali. Akaniambia, umeshasitiriwa? Nikamwambia amenistiri kivipi? Akaniambia yani umeshapata wa kukustiri, yani mwanaume alikuwa anamaanisha kwa wao yani, maana alikuwa anajua labda na mimi ni Muislamu. Nikamwambia kwa nini umeniuliza hili swali? Akaniambia si naona umekaa hapa, yani umekuwa dada wa heshima. Maana nashangaa ni Mungu tu alinibadilisha. Ofisini tulikuwa ni watu kama tunalingana marika, lakini nashangaa yani nilijikuta kama vile mimi ndo ninapata heshima ya kuonekana ndo mkubwa ambaye ninaongoza wengine pale ofisini. Kwa hata mtu alikuwa akija anasema huyu dada huyu mnatakiwa muige mfano wake, awe muwe kama yeye. Lakini kumbe ni Mungu labda alikuwa amekusudia hiyo. Kwa hiyo hata yule alipokuja akaniuliza hili swali, nikaona labda ni kwa jinsi alivyoniona. Nikamwambia hapana, mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo. Alishangaa sana, akaniambia ni Mkristo? Mbona hatujazoea Wakristo kuvaa hivi? Tumezoea Wakristo wamesuka, wako na vimini vyao na suruali, mbona uko hivi? Nikawa sasa nikaambia hata neno letu sio kwamba hatujaambiwa, sisi Bwana mwenyewe anatuambia tustiri miili yetu, neno linatuambia kabisa, Biblia inatuambia tustiri. Akawa ananiambia kwa hiyo sasa tuseme Wakristo wengine hawajui hilo neno au ni kiburi hawataki kutii. Nikaambia ndio hivyo, neema ikimfikia mtu lazima utaelewa. Kwa hiyo akasema kweli dadangu nakupongeza, maana umependeza sana na uendelee kuwa hivyo hivyo. Sasa mi nakumbuka akaja msichana mmoja ambaye ni wa Kiislamu. Akaja ambayo nilikuwa kwenye chuo, kwa hiyo wanachuo walikuwa wanakuja pale Waislamu. Nikawa naanza kumuuliza, hivi ni kwa nini nyie mnastiri sana miili yenu? Ili nilikuwa nataka nijue tofauti yetu sisi wa Kristo kustiri na Waislamu ni nini. Yule Muislamu nakumbuka yule dada akaniambia kwamba sisi tunastiri kwa sababu dini yetu inatutaka tustiri, na tunastiri kwa sababu ya waume zetu. Nikamwambia kwa hiyo nyie mnastiri kwa sababu sana sana nini? Wanaume. Nikajua kumbe kuna utofauti. Wao wanastiri kuwapendezesha waume zao, wanastiri ili waonekane mbele ya wanaume wao kuwa wako sawa, na pia ni dini yao ndio inawataka hivyo. Lakini nikasema sasa iweje sisi wa Kristo ambao neno ndo linatutaka, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe anataka tujistiri, Tunashindwa kutii wakati wenzetu wa Kiislamu wanajistiri tu kwa ajili ya kuwapendezesha na kuwapa heshima waume zao na dini yao. Kwa nini sisi tusifanye kwa ajili ya Yesu Kristo? Kwa hiyo nikawa nimepata nguvu sana, na nikawa ninashangaa sana Wakristo wao ndo wananipiga tena vita, wananiambia eti kwa nini umefanya hivi, unazidisha. Na wengine pia walikuwa wakinipa maneno, wananiambia kwamba sasa hivi naona kuna Muislamu amekudanganya, labda umepata Muislamu amekudanganya. Naambia hapana, mimi nimejistiri kama neno linavyotaka, sio kwa ajili ya mwanaume wala dini. Amen.
Amen, amen. Ya dada Doris, najua umetoka kwenye familia ya Kichaga na ninajua katika makabila ya Tanzania Wachaga ni baadhi ya ni moja kati ya makabila ambayo yana namna yao ya kushikamana na mila zao fulani fulani hivi. Tumekuwa tukiona hata kila mwezi wa 12 unakuta Wachaga kutoka mikoa mbalimbali wanasafiri kwenda Uchagani kule kwa ajili ya ni moja kati ya tamaduni zao, lakini pia na wengine wanatekeleza taratibu za kimila katika namna hiyo. Wewe kuokoka kwako unafikiri hakuja kuingiza kwenye changamoto yoyote ile ya kifamilia na zile mila ambazo zinahitaji Wachaga wote wazitekeleze? Wewe kuokoka kwako na mila yako vimekwaruzana wapi labda, ama hakuna mkwaruzo wowote kwenye familia yako?
Amen, amen. Nashukuru kwa swali zuri. Nakumbuka mwanzoni nilivyoanza wokovu, nilikuwa bado sijapata kuelewa kuna baadhi ya mambo pia kwenye familia haupaswi kuyafanya. Lakini kwa kadri nilivyokuwa nikiendelea kumsikiliza Mtume, nakumbuka tulishai kumuuliza hili swali. Tukamwambia mfano Mtume, nimeokoka, alafu labda baba yangu ninajua ni mlevi, alafu ananiomba hela, lakini hela nikimtumia anaenda kunywa pombe. Sasa nitafanyaje? Maana nikisema nisimpe pia nitakuwa labda nimemkosea Mungu, sijatii wazazi. Nifanyeje? Nakumbuka Mtume alitufundisha akasema kwamba ukishagundua kwamba baba yako labda au mama yako ana mapungufu haya na hela anayokuomba anaitumia vibaya kwa ajili ya kufanya mambo yasiyopendeza, ni afadhali umtumie mtu wa pembeni unayemwamini, umpe hela, umwambie anunue vitu, mahitaji ya vyakula nini wanavyovihitaji vifike vitu kama vitu, kuliko umpelekee hela, maana ukifanya hivyo utakuwa umeshiriki kumwangamiza. Kwa hiyo sasa alipofundisha lile somo, na mimi nikapata sasa kuingia katika mambo ya mila. Nikakumbuka kuna mila ambazo kule kwetu mtu akifa labda tunachanga, kuna muda akikaa siku 4, sijui ndo wanasema siku matanga ya 40 40, wana ile mila ya kwenda kupika pombe, kuchinja. Na wengine pia nakumbuka kipindi cha babu yangu nikiwa mdogo mdogo, nilikuwa sijapata ufahamu matanga yake. Nakumbuka walifukua hadi kaburi lake kabisa, wakachukua ile mifupa. Kuna majani special kule Uchagani wanakuwa wanazieka pale mifupa kwenye chungu, huku wanachinja mbuzi. Kwa hiyo sasa ilipelekea nikaamua sasa kuchukua hatua, nikawaambia wazazi ukweli. Nikamwambia baba yangu, nikamwambia na mama yangu, japo hawaishi pamoja, wametengana, wanakaa umbali, lakini namshukuru Mungu sasa hivi wanaongea. Kwa hiyo nimewarudisha kidogo. Hiyo pia ni historia ndefu, lakini kwa hapo sasa ndio hivyo, nikaamua kuwasiliana nao, nikawaambia hali halisi kwamba sasa hivi nimeamua kuokoka. Nikawaambia kabisa mimi sio dhehebu ambalo mlikuwa mnajua mimi ndio. Sasa hivi nimeamua kuokoka, ninajua kweli na nimeamua kusimama imara. Kwa hiyo kuna mila ambazo zinafanyika huku nyumbani na Uchagani sitazifanya tena. Nakumbuka babangu alinishangaa sana, hadi alinitoleaga maneno ya laana, akaanza kuniambia yaani nikifa usije kunizika. Akaniambia na wewe ukifa sikuziki. Yaani akaniambia yaani wewe umetengana na wazee, unajidai unajua sijui umeokoka, wakati wewe tumekuzwa sisi na wazee, wewe sasa hivi unakuja kuwadharau wazee. Nikaa nauliza wazee ni wazee wapi? Ananiambia mababu wa mababu ambao ndio wameshakufa, ndio mizimu hiyo. Nakumbuka babangu hiyo siku aliniambia neno, akaniambia niende nikakuseme kwa wazee. Aliniambia niende akaniseme kwa wazee. Nikamwambia we nenda, na mimi naenda kusema kwa Yesu wangu, tuone ni nani zaidi.
Kwa hiyo sasa babangu akawa anachukulia sasa kama ni utani, yani akajua kama nawaambia utani. Ikatokea sasa siku kulikuwa na matanga hayo yanayosema mtu alikufa muda, wakawa wanafanya matanga. Na familia yetu nakumbuka waliambiwa watoe wachangie soda na maji. Baba yangu akanipigia simu akaniambia kuna matanga ya mtu fulani na fulani alikufa, kwa hiyo tumeambiwa tuchangie sisi soda na maji. Hapo sasa ndo nikawa serious, nikamwambia baba, sitoshiriki. Nikitoa hela yangu hata kama sijafika hapo, nimeshiriki kwenye hayo mambo, na hayo mambo sio mazuri, hayampendezi Mungu. Ni mambo ya uchawi, kuabudu miungu. Hiyo miungu haina kazi yoyote, ni mambo ya ushirikina. Babangu alinilaumu sana, akaniambia hebu wapigie na ndugu zako huko niwaambie. Bahati nzuri na namshukuru Mungu, maana hata ndugu zangu nilivyowaambia nao wakawa wanapinga hizo imani, japo hawajaokoka, lakini walikataa, wakasema nyie, mimi sihusiki na hizo mila mila zenu. Hizo mila kwanza ndo zinaturudisha nyuma, zinafanya watu tusiendelee nyumbani. Nikaambia haya, ongea labda na mama atakuelewa. Mama naye akakataa, akasema mimi asinishirikishe, maana mamangu sio Mchaga, mamangu ni Makonde. Kwa hiyo naye akawa amesema mimi mila za Kichaga siziwezi. Kwa hiyo akawa amepinga. Kwa hiyo alivyopinga, nakumbuka babangu alinisumbua mpaka akawa ananipigia simu analia, anasema mwanangu, unanifanyia hivi, unataka mimi nitengwe na ukoo, nidharauliwe, sijui nini. Nikamwambia baba, sio nakutenga, mimi nipo tayari, uniambie, naomba hela mwanangu, tufanye kitu hiki cha maendeleo nyumbani, lakini sitakupa hela mkafanyie mambo ya mila, kwa sababu hicho kitu sio kizuri mbele ya Bwana wa majeshi. Akawa ananiambia yani wewe na huyo Yesu Yesu wako huyo, sijui ni nani aliyekudanganya na huyo Yesu Yesu wako, umeacha dini yetu, umeacha imani yetu, unaanza kusema Yesu Yesu. Kwa hiyo mimi nikawa ninajua kabisa huyu ni babangu, sipaswi kugombana naye, ila sasa nikawa najitahidi kumwelewesha taratibu, japo wazazi wangu bado hawajaokoka na babangu ni mtu mlevi anayekunywa pombe, lakini nashukuru Mungu ni kama amemgusa kupitia maombi ninayomwombea, akawa ananitii na ananisikia kila ninachomwambia. Kwa hiyo akaamua kuniacha, hata hayo mambo yakija haniambii. Na pia na mimi nilimshauri nikamwambia, baba, unatakiwa uachane na hizi mila, hizi mila hazina faida yoyote. Lakini Mungu alivyo ajabu, nakumbuka siku mbili zilizopita alinipigia simu mwenyewe akaniambia, nimeenda kwenye ukoo, nimewaambia sitaki tena mambo ya mila na nimewaambia wasinizoee. Nikamwambia sasa itakuwaje? Akasema wameniambia wamenitenga. Nikamwambia baba, usijali, wao wakikutenga sisi tupo na kuna watu wengine watakuja kukusaidia. Akaniambia kweli, nimeona haya mambo hayana faida, ni kurudishana nyuma na umaskini tu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, wazazi wangu hawakuwa wa kwanza kunipinga, japo walinipinga mwanzoni, lakini wamekuwa msaada mkubwa sana kwa mimi kunipa nguvu ya kusimama imara kwenye wokovu hadi sasa. Amen.
Amen. Kwa hiyo baada ya wewe kuonyesha msimamo huo wa kutokushirikiana na mambo ya mila, baba baadaye, pamoja na kwamba alikupinga mapema, lakini baadaye alikuja kukubaliana na wewe na akatoa ripoti hiyo kwa wanafamilia wengine. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba baba, ikaonekana sasa kama baba na yeye ametengwa na ukoo sasa kwa sababu ya kushirikiana na wewe kutengana na mambo ya mila.
Mwanzoni mimi ndo nilikuwa nimetengwa, lakini pia yani sasa hivi ni kama familia yetu yote, maana baba yangu ndo aliyekuwa kichwa cha familia cha kushiriki mambo ya ukoo, mambo ya mila mila. Kwa hiyo yeye alivyoamua kukataa na watoto wake wote tukakataa na mke wake akakataa. Kwa hiyo sasa ikawa kama ni familia nzima imefanyaje, imetengwa kabisa na ukoo.
Kwa hiyo na ile mizimu yote ya ukoo na wale mababu wote, kwa hiyo kama mmetengana nayo sasa.
Yaani kwa upande wangu ni kama nimeitenga, japo kwao bado naendelea kuwaombea, yani na waamue kabisa kuokoka ili wajitenge zaidi naye.
Amen. Nipongeze Yesu Kristo sana kwa kazi yake njema kuja kutenganisha familia yenu na mila za kiukoo na mababu na mizimu ya ukoo kwa sababu ya wokovu uliofika ndani yako. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini tuje hapa, ulikuwa ukiongea na Mtume Maria Bwana kuhusiana na upate sehemu ya kuabudia. Sasa sehemu ya kuabudia uliipataje, au mpaka sasa bado haujapata Sehemu ya kuabudia. Uliipataje sasa hiyo?
Kwenye sehemu ya kuabudia nakumbuka mtume nilipomshirikisha alinipigia simu siku moja akaniuliza umepata kanisa? Nikamwambia bado. Ndo akanielekeza kwa huyu Askofu Robert wa huku Tanzania ambayo kanisa lake ni Canaan Bible Church. Kipindi hicho sasa naye ndo alikuwa anaona huyu angalau kidogo anakemea mapambo. Aliona kwamba Askofu Robert kidogo ndo anayekemea mapambo, anayekataa dhambi. Kwa hiyo nikajaribu, akanitumia picha yake ya YouTube, akanitumia picha yake nikamwangalia, ila nikaona kanisa lake lipo Karagwe. Kwa sasa najiuliza Karagwe nitafikaje Karagwe? Kutoka Karagwe na Morogoro ni safari ndefu na inahitaji hela. Nikawa sasa ninaongea na huyu Askofu Robert, nikawa namwambia niko Morogoro, nahitaji kushiriki ndani ya kanisa lako, ila kumbe Dar es Salaam walikuwa wamefungua tawi. Kwa hiyo sasa nikawa ninachofanya, Bwana akinipa kibali, nikipata pesa kidogo, natoka Morogoro siku ya Jumapili asubuhi na mapema nakuja Dar es Salaam kushiriki kwenye ile kanisa na kurudi. Kwa hiyo nikawa nakuja Morogoro, natoka Morogoro nakuja Dar es Salaam na kurudi, siku nikipata uwezo kidogo wa pesa. Lakini nakumbuka pia nilikuwa na shauku sana ya kubatizwa. Nikaamua sasa kumwambia huyu Askofu Robert, naomba unibatize. Maana mtume alikuwa ananiambia tafuta sehemu sahihi mwenye kanisa lenye kweli ubatizo. Kwa hiyo pale kwa Askofu Robert ndo aliponielekeza niende hapo, nikasema labda hapa patakuwa sahihi nibatizwe. Lakini pia kumbe pale nako kuna mapungufu ambayo mapungufu nilikuja kuyajua baada ya kusoma neno. Maana makanisa mengine neno linatukataza mwanamke kuhubiri, neno linatukataza mwanamke kuwa sijui askofu, mchungaji. Lakini nashangaa siku ya ubatizo ninamfuata Askofu Robert, naambia naomba nikabatizwe, akaniitia mwanamke, akaniambia huyu ndo ataenda kukubatiza. Sasa mara ya kwanza nilikuwa sijaelewa, nashangaa nikapelekwa vizuri kwenye maji mengi baharini, lakini pia ubatizo wa pale haukuwa ubatizo sahihi. Alinibatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na ni mwanamke. Nakumbuka nilikubali tu ubatizo ili nisije nikajikuta na mkwaza yule askofu na kuona kwamba nimemtawala. Nikaukubali, nikaenda nikabatizwa. Lakini nilivyobatizwa nikakaa siku kama wiki moja hivi, nikashangaa nini ninasikia msukumo wa kumuuliza hili swali mtume. Yaani nasikia kama kulaumiwa ndani, kwa nini mwanamke anibatizwa wakati mimi nimesoma neno hapa ninajua kabisa mwanamke haruhusiwi kuwa kiongozi asimamie wanaume, haruhusiwi. Kwa hiyo nilivyomuuliza nikamshirikisha mtume, maana mtume yeye alikuwa ajui kwamba hili kanisa linaruhusu wanawake kufundisha, kuwa maaskofu, kuwa wachungaji. Nikamwelezea, nikamwambia umeniambia niende sehemu fulani nikaabudu, nimefika vizuri, lakini mbona nimebatizwa na mwanamke afu wanaruhusu wanawake kufundisha? Nakumbuka hapo mtume alihuzunika sana, akasema yaani makanisa mengi yanapotea kwa sababu ya kutokushika neno, kwa sababu ya theolojia. Nikawa na huzuni. Nakumbuka hata hiyo siku Roho wa Bwana alimtumia mtume akaniambia, yaani makanisa mengi yanapotea kwa sababu ya kutokushika neno, kwa sababu ya theolojia. Nikawa na huzuni. Nakumbuka hata hiyo siku Roho wa Bwana alimtumia mtume akaniambia, ni kwa kuwa umetii mamlaka ya yule kiongozi aliyekuambia ukabatizwe, ila haukuwa unajua kwamba wewe ndo unatakiwa usibatizwe na yule mama, ulitii. Akaniambia kabisa ubatizo wako nimeukubali, lakini kama utajisikia tena kubatizwa unaruhusiwa. Kwa hiyo alivyoniambia lile neno nilipata amani kidogo. Nikawa sasa nasema kumbe nina uwezo wa kubatizwa. Nikawa bado nasema huu ubatizo bado sijaridhika nao. Maana mtume alikuwa anafundisha sana ubatizo sahihi ukoje, ubatizo sahihi ukoje. Kwa hiyo nikasema siku akifika yeye ndo atakayenibatiza na yeye ndo atakaye nifanya nizidi kusimama imara.
Kwa hiyo alipofika, namshukuru Bwana pia ni yeye mwenyewe ndiye aliyeweza kunibatiza. Amina.
Na sasa kwa hiyo na sasa hivi unasali kwa mchungaji nani au kwa kanisa gani?
Baada ya hapo na walipofika huku Tanzania, nakumbuka Bwana na yeye alinichagua kwamba na mimi nitakuwa pamoja nao kwenye hii semina. Kwa hiyo walipofika walinipigia simu wakaniambia siku mwezi fulani, mwezi wa pili tarehe fulani ndo tutafika Dar es Salaam. Kwa hiyo na wewe itakupaswa utoke Morogoro uje Dar es Salaam ili uwe karibu na kanisa ili tuanze kujiandaa kwa ajili ya mkutano. Na sehemu wao waliposhukia walishukia kwa Pastor Peter Karim, na hapo ndipo na mkutano ulipofanyika na semina tulifanya hapo tukamaliza. Ila pia baada ya kumaliza mimi nilikuwa labda, maana kazini kule niliwaga kwamba sijui, ninajua ninaenda kwenye mkutano lakini sijui kama nitarudi au ndo itakuwa moja kwa moja Bwana atakavyopenda. Kwa hiyo niliwaaga kama vile dharura, nikamwambia naweza nisirudi kazini au nikarudi, ngoja kwanza nikafanye kazi ya Bwana, ikiisha Bwana atanipa jibu tu, nitawajibu. Nakumbuka na semina ilivyoisha, mtume aliniita tukakaa chini, akaniambia Sister Doris, sasa hivi Bwana anahitaji umtumikie. Kwa hiyo pia anapohitaji mtumikie, hata unatakiwa sasa hivi na ile kazi uache, uwe karibu sasa na nini na yeye kumtumikia zaidi, maana amesema anataka akutumie kwa viwango, anataka akutumie kwa kazi yake, hivyo napaswa uwe zaidi karibu na Bwana. Na akaniambia kwa muda huu mchache, maana alikuwa anajiandaa kwenda Kenya kwa ajili ya mkutano, akaniambia Bwana anataka sasa hivi uendelee kubaki ndani ya kanisa hili la Pastor Peter Karen. Kwa hiyo mpaka sasa ndipo nilipokaa kwenye kanisa la Pastor Peter Karim, nazidi kujifunza na pia kukua zaidi kiroho na pia kusaidia mawili matatu ndani ya kanisa mpaka pale wakati wa Bwana utakapofika na kusudi lake alilokusudia mimi niweze kumtumikia litakapotimia. Amen.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Amen. Nashukuru sana dada Doris kwa ushuhuda wako mzuri, lakini labda hili linaweza likatusaidia tunapoelekea mwishoni kabisa. Ni kwamba unaweza ukashare na sisi, kwa maana ninajua changamoto katika Ukristo haziji kwa wakati mmoja zikaisha alafu kabaki kwenye starehe. Ni changamoto zipi mpaka sasa, kwa namna ambavyo ndivyo unavyoonekana, unavyovaa, kazi hizo, umeacha kazi sasa hivi uko hapo kwa Pastor Peter unaendelea na utumishi. Ni changamoto zipi ambazo sasa mpaka sasa toka umeokoka unaweza ukasema sasa unakutana nazo ambazo haukuwa nazo kabla ya kuokoka? Ni aina gani ya changamoto?
Amina. Changamoto ni naweza nikasema tu ni za kawaida, maana kwa upande wangu kwa kuwa nimeshazijua na nimeshajua neno Bwana alilosema nini, naona kwangu kama za kawaida. Changamoto ya kwanza, wapo wanao ni laumu, wengine wananiambia yani unaacha kazi iliyokuwa inakupa pesa umeacha kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Kwa nini usiendelee na kazi huku unaendelea kumtumikia Bwana? Lakini sasa kwa mtu ambaye haelewi hayo mambo ataona kama umeacha kitu kikubwa, lakini mimi napenda kusimamia neno linalosema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtazidishiwa. Haleluya. Risailila. Kwa hiyo li neno linanipa nguvu sana, hata nikiwa nimeacha vyote naona havina umuhimu, maana nakumbuka neno limeniambia tafuta ufalme wa mbinguni, na pia neno linasisitiza kusema kwamba mtu yeyote aliyeacha baba yake, mama yake, mume au mke au kazi kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu atalipwa mara 100. Haleluya! Na mwisho wake atapata uzima wa milele. Kwa hiyo pia hata hili linanitia moyo sana, ndio maana naona hizi changamoto ni kama za kawaida sana, japo kuna muda mwingine unaweza upitie changamoto labda nyumbani, Unakuta nyumbani walikuwa wameshazoea labda kila baada ya mwisho wa mwezi nawatumia kitu, mwisho wa mwezi nawatumia hela. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa muwazi sana kwao, nikawaambia sasa hivi kwamba nimeamua kuacha kazi, nipo namtumikia Bwana. Kwa hiyo kile ambacho nitakuwa nikikipata ndicho nitakachokuwa ninagawana na nyie, lakini msitegemee kwamba ni kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi. Sasa hivi nimeacha kazi, ninamtumikia Bwana zaidi. Nashukuru Mungu pia walikuwa waelewa, wakanielewa, japo walianza kulalamika. Na changamoto nyingine ni hii tu ya kudharauliwa, kuchekwa, unaonekana labda, yani unaonekana kama unapoteza muda kwenye wokovu. Lakini mimi ndo ninayewahurumia, naona kwamba wao ndo wanapoteza muda. Mwanzoni nilikuwa nikipitia changamoto ya kuchekwa kimavazi, lakini namshukuru Mungu kwa grace ile la. Sasa hivi nimetumika Mungu. Nakumbuka Bwana aliniahidi akaniambia kwamba kupitia wewe utabadilisha wanawake wenzako. Kwa hiyo sasa hivi nashangaa wanawake wengi sana wanatamani kuwa kama mimi, wengi wanapiga simu, na mimi dada nataka kuwa kama wewe, nijue ulifanyeje. Kwa hiyo nakuwa na washauri na naamini kweli Bwana amekusudia. Kikubwa ninachoona wakati wa Bwana ukifika, yani utaona kila kitu hakina thamani. Maana mimi nilichukia kazi, nilichukia yani maisha ya dunia, nikaona kama nilikuwa napoteza muda. Na hata hapa nilipo nina amani, nina amani kuliko kawaida, maana ninajua nilicho nacho ndani yangu ni kikubwa kuliko vyote. Amina.
Wewe ni mdada ambaye hata mavazi ulionayo unahitaji kufua, na kwa sasa hivi unaishi hapo kanisani. Ni labda hili swali ningesema liko private, ningekuuliza hata lisingetakiwa labda nikuulize kwenye kamera, lakini unisamee kwa sababu tunauliza ili watu wengine wajue kumtumikia Mungu siko changamoto. Mtu asiwaze ukiokoka manake unakwenda paradiso. Hapana, tushare tu. Sasa kama binti ambaye labda una ndugu nyuma yako, lakini pia kama binti hata hayo mavazi ulionayo yanahitaji kufuliwa, unapataje au kwa njia gani ambayo unapata hata 100 ya kununua sabuni? Inakujaje? Ni kwa muujiza wa Mungu au kuna shughuli ndogo unazifanya hapo kanisani au inakuwaje? Tafadhali, ni private question, lakini tusaidie ili wengine tuendelee kujifunza.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Amina. Namshukuru Bwana kiukweli. Nimeamua kuacha kazi, nimeamua kuacha vyote. Lakini Bwana aliahidi akasema yeye ndiye baba yangu, yeye ndiye atakayenilea, yeye ndiye atakayeniinulia watu. Lakini pia amtumia sana mtume wake. Mtume wake mali ya Bwana ndiye ambaye ananisaidia kwa mawili matatu, nikiwa na shida nikimuomba naye kama anayo anakuwa ananisaidia. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa hili, maana amekusudia sana kunisaidia. Na pia unakuta kuna mwingine labda ameguswa na hali yangu niliyoamua kuichukua, baadhi ya wanaonijua unakuta anaamua labda kunitumia kidogo, anaambia mtumishi wa mjakazi, hii hapa itakusaidia kidogo. Lakini Bwana amemtumia zaidi mtume wake, na ndiye anayenilea na kunisaidia kwa mambo madogo madogo. Amen.
Amen. Asante sana. Basi kama itakupendeza, kwa sababu sasa tunaongea na kanisa la watu wengi duniani, watu kutoka sehemu mbalimbali, yawezekana kuna mtu pia anaweza akajisikia kwamba mjakasi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa utumishi unaofanya. Labda angetaka kupigia simu labda kwa ajili ya kuuliza mawili matatu mambo ya wokovu mdada mwenzako, au na yeye akaguswa na Bwana kwa namna moja au nyingine. Je, unaweza ukawe tayari kwamba waweze kukufikia kwa mawasiliano au vipi?
Kwa kweli kwa hapo nipo tayari, maana sasa hivi ndo kama nimejitoa kwa ajili ya kazi hiyo, kusaidia watakatifu wa Bwana tuweze kuwa katika njia sahihi na tuweze kurithi ufalme wa mbingu. Hili ndo jambo letu kuu na la muhimu zaidi duniani kwa wakati huu.
Amen. Karibu basi, niombe uweze kushare namba yako ya mawasiliano ambayo wanaweza wakakupata kwa urahisi. Karibu sana.
Kwa namba yangu ya mawasiliano ninayoitumia sana sana WhatsApp ili wanipate, maana kuna wengine unakuta wako nje wanatumia ile namba ya mtume ya mchango, wanakuwa wananikosa.
Namba yangu ya WhatsApp inaanza na jumlisha 255 78 48 36 908. Narudia, alama ya jumlisha 255 78 48 36 908. Lakini kwa walioko Afrika pia kama wanaweza kuwa na uwezo wa kutumia kwa kawaida pia hii namba wanaweza wakanipata kunipigia kawaida, ila hii nimeiweka kwa sababu ipo kawaida na WhatsApp pia.
Mungu akubariki sana mjakazi wa Mungu.
Amen.
Labda kabla hatujakwenda kumaliza kipindi hichi cha kwanza, kwa maana kwamba ninajua watu watakuwa na maswali, labda wengine watakufesi moja kwa moja, lakini pia wengine wanatumia hata kwenye comment za video hapo chini wanaandika. Labda unalo neno la mwisho, kwa maana najua kwa baadaye tutakuita tena kwa ajili ya kuja kujibu baadhi ya maswali ya watu, lakini niombe kama unalo neno la mwisho ambao ungetaka kuongea na wasikilizaji na watazamaji wako kwa muda huu, karibu kwa neno lako la mwisho tunapokwenda kuhitimisha.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Amen, amen. Nazidi kuwasalimu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki. Neno langu la mwisho na umuhimu zaidi kwa upande wa kina mama au wanawake wote, vijana, ninawaambia wasikate tamaa, wasikate tamaa kwenye safari ya wokovu. Kama wameamua kumfuata Yesu Kristo, wasigeuke nyuma, wasiangalie matatizo, wasiangalie changamoto na majaribu wanayopitia, bali wasimame imara na neno la Mungu na walishikilie kwa mikono miwili, maana majaribu hatuna budi kuyapitia, ila isije ikawa changamoto au majaribu yakakufanya ukaache imani.
Amen.
Zidi kusimama imara. Na ninawashauri pia na wengine wote kwa ujumla, tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Muda ni mchache. Haleluya!
Hallelujah.
Muda ni mchache, muda ukwisha. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Wache kupoteza muda mambo yasiyofaa katika ulimwengu huu. Tafute Yesu Kristo ukiwa bado kungali mapema, kabla neema haijafungwa.
Amen.
Na Bwana wetu ana huruma na ni neema kubwa, anataka kila mmoja arithi mbingu. Hivyo tusichoke kumtafuta Bwana hata utakapopitia majaribu gani, usichoke kumtafuta Bwana, bali uzidi kusimama imara, ukijua kwamba Bwana amekuandalia taji ya uzima mbinguni. Haleluya, amina.
Amen.
Amen.
Asante sana dada Doris Mrema kwa kubali kufika kwenye studio za Hallmark TV, lakini pia nikushukuru ndugu mtazamaji kwa ushuhuda wa dada mjakazi wa Bwana Doris. Bila shaka liko jambo ambalo kwa msaada wa Roho Mtakatifu utakuwa umejifunza kwalo. Nami nikuombe kwa kusikia maneno haya, kama liko eneo lolote ambalo ungetaka kurekebisha, kuweka sawa. Dunia siku zimebaki ni chache sana. Yesu Kristo anarudi. Tunahitaji akina mama, akina baba kuwa tayari muda wote, na mambo yanayotuzubaisha macho ni pamoja na haya mapambo, namna ya kuvaa, kuangalia mambo ya dunia, kutaka kupendeza watu. Hebu angalia njia zako, kwa maana Yesu Kristo anajua. Na nikushukuru sana ndugu mtazamaji, na uendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vinavyofuata. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine. Amen.
Amen, amen.
Yesu asema oh, nitamimina Roho